Yaani angechezesha yule mchezaji yule refa bora, yule refa wa FIFA Arajiga, Simba angekula 4 kwa sababu yule ana masiala kabisa, wala hataki mambo ya kubalance mpira.
Sasa mbona wachambuzi wanaandika huko wanasema Simba kanyimwa penalti mbili za wazi?
Mchambuzi kazi yake ni kuchambua. Haya, ila alokatwa nani? Umemuona Musonda pale chini pa ile nini?
Jemedali kasema ile sio.
Jemedali ni nani? Huyu si jemedali. Jemedali ni mtu mmoja. Jemedali ni kijitu kimoja. Kwa hiyo ana maoni yake ya usimba wake na wachambuzi wengine wana maoni yao ya mpira wao. Ukiwa mchambuzi wa mpira usipendelee kitu. Umemuona huyu? Huyu ni Simba. Simba ikiwa nzuri anaisifia, Simba ikiwa mbovu anasema hapa pabovu. Ili mtu mweke sawa lazima uone pale panapovuja. Sasa ukiwa mtu unamsifia, haya basi kaka nikwambie kitu. Simba hatuulizani maswali hapa sio shule. Nikwambie kitu kimoja. Ukisema Simba bora, Simba bora huko anafungwa, Simba bora. Ujengi sehemu ambayo ameteleza Simba, tunasema hapa kateleza, ndio ubora wa timu unapo
Lakini mwenyekiti Murtaza Mangungu kasema leo kasusa ongei, mwamuzi kaharibu mechi.
kasusa. Huyo ni Murtaza Mangungu. Mangungu ndo kazi yake, alisema kwamba Yanga lazima ifunge, anaogopa kufukuzwa. Kila siku anasema hivi. Sasa nikwambie kitu. Hili goli limesababishwa na Chama. Tunarudi pale pale sasa. Hili goli limesababishwa na nani? Na Chama. Ambao walisema kwamba ni mzee, kwamba sio amefanyaje. Sisi tumechukua. Unajua sisi sasa hivi Yanga tunacheza kama, ngoja labda niwaambie na watolee siri nyinyi wachambuzi. Yanga ana mpira wa kucheza kama vile Waarabu. Mchezaji atakayekuwa bora msimu huu wa Simba atahamia Yanga.
Kila atakayekuwa bora.
Kila atakayekuwa bora wa Simba atahamia Yanga. Mkimsifia Ateba tunabeba. Mpaka wewe ukijipanga, wewe ukimtajataja kama ni mzuri tunabeba.
Hadi Ateba mnamtamani.
Mpaka wewe ujipange, sio leo. Sisi usimuone bwana engineer alienda kule kwa Waarabu. Engineer alienda kwa nani? Anaenda kujifunza mbinu za mpira. Mbinu za mpira, mchukue mwenzio kilichokuwa bora, adui yako uchukue yule bora, weka kwako, weka hata benchi. Tulimweka benchi Chama dakika karibia 80, tukampa dakika 10 akawazuru Simba. Ile sasa ndio science ya mpira. Ndio maana tumeona engineer anakwenda huko, anawaona huku, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku. Sio kwa sababu engineer anazunguka tu bure, anatumia akili, anasikiza Waarabu mbinu zao, anaenda kuwasikiliza huku South Africa mbinu zao. Kila alikuwa bora Simba tunabeba kwa gharama yoyote ile duniani, tutauza hata jengo la Yanga tunabeba.
Tumpe nafasi mzee wa kiburi.
Mpe.